Silaha wanazomiliki watu binafsi. Niwaombe na niwasihi kwamba ile ni silaha, ni vizuri sana sana kabla unapokuwa umepewa kile kitabu chako cha kumiliki ile silaha, ni vizuri wakapitia kwetu, ukawapeleka ingalau wakajua matumizi ya ile silaha, kwa sababu kuwa na silaha tu alafu hujui kuitumia haikusaidii chochote, kwa sababu inaonekana kuna watu wengine akishachukua ile silaha na kwenda kuifungia kwenye sanduku na anasubiri siku ya siku labda waje warithi watu wengine. Kwa hiyo kimsingi nilikuwa na shauri, najua Dar es Salaam kuna watu wengi wanamiliki zile silaha, na pistol, ana silaha ndogo, ana shotgun, ana rifle, lakini kama unajua hujawahi kuitumia, kuna kitengo chetu, utakuja kwetu, utatuambia, tutakupeleka maeneo ambayo tunafanya range, utafanya mazoezi yako uweze kuitumia ile silaha, kwa sababu inakuwa ni aibu sana mhalifu anaingia ndani ya nyumba yako, anakuibia, anakunyang'anya na ile silaha, na matokeo yake silaha ile ndio inatumika kukudhuru. Ile silaha sio fedha kwamba unaichukua kuificha. Ile ni kitu ambayo umeichukua, na wengi wameomba kwa ajili ya kujilinda wao wenyewe maisha yao, lakini kikubwa zaidi kulinda pia na mali zao. Sasa imeonekana kuna mambo yanajitokeza, vibaka wakiingia wanakuta silaha imefichwa kwenye sanduku, na hiyo sanduku limewekwa juu kabisa kwenye dari, inakuwa haipendezi sana. Kwa hiyo naomba hiyo taarifa iwafikie wenzetu ambao wanamiliki zile silaha. Lakini la pili, waandishi wa habari, tumefanikiwa kukamata bastola moja kabla aina ya Browning na risasi mbili tarehe 24 mwezi wa 5 2017 majira ya saa 10 za jioni hapo Kariakoo tulifanikiwa kumkamata kijana anaitwa James Washokela. James Washokela na miaka 24. Yeye tulipata taarifa kwamba anaitumia ile silaha katika matukio ya uhalifu. Kwa hiyo baada ya kumkamata alihojiwa na alieleza hiyo silaha kweli anayo, na alifanikiwa kupeleka mtaa wa Sharif Shamba, na akawa ile nyumba ile silaha ameifukia nyuma ya nyumba ya Aggrey Thompson. Kwa hiyo tulipomhoja amehojiwa na inaonekana alivunja huko maeneo ya Ukonga akaiba ile silaha na ameitumia. Ilikuwa na risasi 5, sasa zimebakia risasi 2. Kwa hiyo tunamhoji kujua risasi zingine zimetumika wapi. Kwa hiyo kimsingi ndio nilikuwa naunganisha hilo kwamba hata ukiangalia mazingira yenyewe silaha zinavyoibiwa ambazo wewe umeomba umepata shida kuipata hiyo silaha na unapoipata baadaye inaibua kienyeji na inakuwa haina msaada kwako, lakini mbaya zaidi haina msaada hata kwa jamhuri, kwa sababu tunategemea tumekupa ile silaha ikusaidie. Mhalifu amekuja, unaitumia kutokana na maelekezo na tunaweza kumpata yule mhalifu. Lakini sasa silaha ikiwepo tu alafu mwisho wa siku inakuwa haipendezi sana. Kwa hiyo kimsingi huyu mtuhumiwa ambaye ni James Wasokela miaka 24 amekamatwa na tunajaribu kufuatilia risasi nyingine hizo tatu zimetumika wapi, lakini mwisho wa siku tutampeleka mahakamani. Lakini ndugu waandishi wa habari, nataka nizungumzie ile tukio la madawa ya kulevya. Yule Mgana ambaye alifariki dunia, alikutwa amefariki dunia tarehe 14 mwezi wa 3 2017 kule nyumba ya kulala wageni inayofahamika kwenye ya Red Carpet. Hiyo nyumba ya kulala wageni iko maeneo ya Sinza. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba huyu Mgana hiyo tarehe 14 mwezi wa 3 2017 alifariki dunia na alichukuliwa kupeleka mochwari, Mwananyamala mochwari. Kwenda Mwananyamala mochwari, inaonekana wale mamochwari attendant wale wanaofanya kazi kwenye ile mochwari nafikiri walipata taarifa kwamba ule mwili una madawa ya kulevya. Kwa hiyo kimsingi walikula njama, wakatoa, wakamfanyia, wakampasua, wakatoa kete zipatazo 32 za madawa dhaniwa ni ya kulevya. Kwa hiyo baada ya kupata hayo madawa waliuza hayo madawa kete 32. Kwa hiyo kimsingi niseme kuna watu wanne wamekamatwa ambao wanakiri kwamba wamehusika katika kupasua ule mwili. Hao watu wanne ambao ndio wahusika wakuu ambao ni wahudumu kwenye huyo mochwari ya pale Mwananyamala. Lakini tumekwenda mbali zaidi, tumekuta Baada ya kufanya upasuaji walimuuzia nani, naye amekamatwa vile vile, na anaeleza kwamba alinunua hayo madawa, alichukua hayo madawa ya kulevya, lakini pia naye alichukua akaenda kumuuzia mwingine. Huyu mwingine kwa jina anafahamika kwa Ali Nyundo. Lakini huyu Ali Nyundo ni katika yale majina ambayo alitajwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na baadaye tulipompeleka kule kwa mkemia mkuu ikaonekana ni mtumiaji. Kwa hiyo kimsingi kuna hao watuhumiwa wanne na huyu watano wamekamatwa, na tunaandaa jarada kwa ajili ya kulipelekwa kwa serikali. Kwa hiyo bado nasema bado tunapambana na madawa ya kulevya, na kwa kweli tunakwenda vizuri sana. Wana Dar es Salaam wanaendelea kutoa taarifa. Kwa hiyo kumekuwa na mafanikio makubwa sana. Hata mitaani sasa hivi kuzunguka kwa kiasi fulani haya madawa hayapatikani. Nasikia hata bei zake zimekuwa sasa hivi ziko juu. Ndugu waandishi habari, pia nizungumzie tu kwamba swala la usalama barabarani toka tarehe 22 mwezi wa 5 2017 hadi tarehe 25 mwezi wa 5 2017, kwa siku takriban tatu tumeweza kukusanya jumla ya milioni 304. Jumla ya milioni 304. Kwa hiyo tunaendelea vizuri. Na mwisho nizungumzie swala la ulinzi wa umma. Kama ninavyosema, kuna sheria ndogo ndogo zimetungwa, lakini kuna maeneo ambayo kwa kweli yako nje ya mji. Swala la usalama wako kwanza ni swala la msingi sana. Kabla hujahamia kwenye nyumba yako nzuri iko nje ya mji ambako hata sisi kufika inachukua muda mrefu sana, ni vizuri kwa kweli kuona kabla hujahamia kwenye nyumba yako, kwa ajili ya usalama wako, muanzishe vikundi vya ulinzi shirikishi, na wenyeviti wa serikali za mitaa wana wajibu wa hilo, na wale ambao hawataki kushiriki kwenye vikundi vya ulinzi shirikishi tumesema wachukuliwe wapelekwe mahakamani, kwa sababu usalama wako ni jambo la msingi sana. Kabla hujafanya jambo lolote, ni lazima ujue usalama wako uko namna gani. Usifikirie sana habari ya mali, usifikirie sana kununua magari mangapi. Kitu cha kwanza katika maisha ya binadamu ni usalama wako kwanza. Kuna matukio yanatokea, unakwenda unamkuta mtu ameuawa Kinyerezi kule juu kabisa, unafika maeneo unakuta nyumba ni moja mbili. Sasa maeneo yale inakuwa ni ngumu. Ukiangalia umbali kutoka kituo cha polisi kwenda mpaka anakokaa kuna umbali sana. Kwa la msingi ninachosisitiza hapa swala la usalama wako kwanza, kabla ya kusema nimejenga ghorofa yangu niende kuishi kule nionekane kwamba niko vizuri. Je, kule unapohamia usalama ukoje? Je, kuna vikundi vya ulinzi shirikishi? Najua kuna watendaji wenye vitu wa serikali za mitaa wengine sio hawasimamii kazi hiyo vizuri, lakini wale wananchi wanaoishi kwenye ule mtaa, hakikisheni kwamba mnakuwa na vikundi vya ulinzi shirikishi. Na risasi tatu katika hizo zimetumika, kwa hiyo zimebakia mbili. Kwa hiyo ni lazima tuambie hizo risasi nyingine tatu zimekwenda wapi. Kwa hiyo unaweza kuona, lakini yule aliyeibiwa alikuwa anamiliki silaha kihalali. Kwa hiyo ndio yale nilikuwa nasema swala zima la matumizi ya silaha. Usikae tu na silaha kama hujui kuitumia, ni aibu. Lakini risasi kama mnavyoona ziko hizi kidogo mbili na magazini yake. Huku nini nimeweka
Kuna ya waandishi.
hayo waandishi nao. Huu mzigo kweli waandishi.
Inatembea na mkuu.
Jamani, asante.